Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, mimi nashukuru alhamdulillah ni mzima, na pia na imani kubwa kuwa nyote muwazima. Leo niko katika kuyazungumzia masaala mazima ya majini. Kweli kabisa wako watu wengi ambao kwamba wanatamani kumiliki majini kwa ajili ya mambo yao mbalimbali. Wengine ni biashara, wengine ni kwa ajili ya ulinzi, lakini wengine ni kwa ajili ya pesa. Leo niwe mwazi, sitaficha chochote. Kwa yule ambaye kwamba ana interest, insha Allah atanielewa. Maanake najua sio wote ambao kwamba watanielewa na sio wote ambao kwamba wanapendekeza masomo kama haya, lakini najua wapo baadhi yenu ambao kwamba munahitaji, wapo wahitaji wengi tu, maanake wengi inbox mmekuwa mkinisumbua sana. Leo nimeamua kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukamtengeneza jini. Somo lililopita nimemzungumzia jini anaitwa Belayali, lakini sasa hivi namzungumzia jini ambaye kwamba hana jina, ni wewe mwenyewe umpatie jina. Yaani huyu jini una uwezo wa kumtengeneza na ukamuita Abdul, ukamuita Abdul Malik, ukamuita pengine Mahfudh, ukamuita jina alimradi ni jina zuri, liwe jina zuri, huyu jini unaweza ukampatia. Lakini ni jini ambaye kwamba utamtengeneza na afuate instructions zako. Yaani huyu ni kama vile umetengeneza demonic companion, msaidizi wa kijini katika biashara yako. Pengine unamtengeneza kwa ajili ya kuwa pengine ni mtu wa safiri usafiri, sasa unataka kupata taarifa, je, safari inakuwa nzuri ama safari itakuwa mbaya, nani anayeniroga pengine, yani atakuwa anakupatia picha zote. Ama unahitaji wewe ujue elimu ya tiba, ama unataka ujue elimu pengine ya wanyama, elimu ya baharini, elimu ya angani, vitu kama hivi. Huyu jini anao uwezo wa kukufunza unachokihitaji. Ni jini ambayo kwamba siku yake ya kuzaliwa ni wewe uiandae, na siku yake ya kufa pia ni wewe uiandae. Inategemea unakaa naye muda gani, sababu huyu ni jini ambaye kwamba sio kwamba unampatia instruction aende, no, huyu unaishi naye, huyu unaishi naye, na si kwamba atahitajia rumu ya kuwa unakaa naye, no, sababu huyu jini utamweka katika Aladdin lamp. Aladdin lamp nafikiri wengi tunaijua, tunaifahamu Aladdin lamp, lakini kama utakosa Aladdin lamp, nunua kitu ambacho kidogo ni cha kifahari fahari kizuri kinachong'aa, ambacho kwamba kiko katika mfumo wa glass, lakini glass yenyewe isiwe transparent, glass iwe giza ndani, aliyakuwa kilichoko ndani mtu hawezi ona. Hiyo ndio glasi ambayo kwamba tutakuwa tunaihitaji, na iwe na mfuniko pia, yani hali ya kuwa unaweza kutia kitu na ukakifunga. Sasa mahitaji ambayo kwamba anahitajika ni ujiandae kiakili, lakini pia ikiwezekana ufunge siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, ufunge Jumatano, Alhamisi, usiku wa Alhamisi ufanye shughuli yako, ambapo kwamba shughuli hii itafanyika saa 8 usiku ama saa 9 usiku. Utaandaa chumba chako, utaandaa usafi wa ndani ya chumba chako. Ukishamaliza inakulazimu upate udiviji, upate mshumaa mwekundu ama mweusi. Lakini ikiwa mweusi itakuwa haula zaidi, maanake mweusi umechukua rangi zote. Lakini ukikosa mweusi ama mwekundu, pata mweupe pia, utakuwa umekusanya rangi zote pia, maanake mweupe pia huwa unatumika sana, lakini mimi huwa napendekeza mweusi. Ukishapata, andaa karatasi, andaa karatasi. Hebu samahani, nataka nisaidie na karatasi.
Nyeupe.
Yeah. Ikate tuende episode nyingine.